Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hali ya kawaida tunashindwa kupata maneno mazuri ya kuweza kuelezea hisia zetu kwa shughuli mbalimbali, kazi mbalimbali, ujasiri ambao umekuwa nao katika kuhakikisha kwamba yale unayoyafikiria, maono ulio nayo yanatekelezwa kivitendo. Kwetu sisi kama Watanzania tuko nyuma yako tukikuombea na tukikuhakikishia kwamba tutaendelea kuwa wamoja na tutaendelea kukuombea. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu niweze kutoa maelezo juu ya barabara ya John juu ya barabara za juu za John Kijazi zitakazojulikana kama John Kijazi Interchange katika makutano ya barabara za Morogoro, Nelson Mandela na Sam Nujoma. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Kate Kamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu, waheshimiwa wabunge wote mliopo, makatibu wakuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri za manispaa ya mkoa wa Dar es Salaam, wenyeviti wa bodi za taasisi za wizara zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, waheshimiwa mamea wa halmashauri na manispaa za jiji la Dar es Salaam, waheshimiwa madiwani wa halmashauri za manispaa ya jiji la Dar es Salaam, viongozi waandamizi wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa, wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Mheshimiwa Rais, awali ya yote ninakushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika sherehe ya kufungua rasmi barabara za juu za John Kijazi, yani John Kijazi Interchange katika makutano ya barabara za Morogoro, Nelson Mandela na Sam Nujoma, eneo hili la Ubungo jijini Dar es Salaam. Pamoja na shughuli nyingi za kitaifa na kimataifa, umekubali kutenga muda wako kuja kujumuika nasi katika sherehe hii. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, ninafahamu kuwa kupitia vyombo vya habari vilivyopo utaongea na wananchi wote wa Tanzania, hususan wa mkoa wa Dar es Salaam waliohudhuria katika sherehe hii. Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni kukukaribisha kufungua rasmi barabara hizi zilizokamilika kujengwa. Lakini kabla sijafanya hivyo, napenda nitumie fursa hii kueleza kwa kifupi juu ya mradi huu. Mheshimiwa Rais, katika kichwa cha habari ama kama nilivyosema maneno yangu ya utangulizi, nimeuelezea mradi huu kwa jina la John Kijazi Interchange. Ningependa nieleze kwa kifupi chimbuko la jina hili. Mheshimiwa Rais, utakumbuka ulitoa maelekezo kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ya kwamba kwa kutambua mchango mkubwa wa Balozi Mhandisi John William Kijazi katika sekta ya miundombinu ya barabara na madaraja na pia kwenye sekta zote nchini, akiwa katibu mkuu kiongozi, cheo ambacho alikitumikia mpaka alipoaga dunia tarehe 17 Februari 2020, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, barabara hizi zijulikane kwa jina la John Kijazi Interchange. Ufunguzi wa barabara za juu za John Kijazi katika makutano ya Ubungo ni tukio lililosubiriwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tukio hili la leo ni furaha kwetu sote. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi huu umegharimu shilingi bilioni 252.642 sawa na dola za Marekani milioni 115.283. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 244.267 sawa na dola za Kimarekani milioni 111.461 ni kwa ajili ya malipo ya mkandarasi na mshauri elekezi, yani consultant. Fedha hizo ni mkopo uliotolewa na Benki ya Dunia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni fedha za wananchi wa Tanzania ambazo watalazimika kuzilipa. Mheshimiwa Rais, hapa wananchi wafahamu kwamba huu ni mkopo ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itazilipa, na hivyo ni serikali za wananchi wa Tanzania. Aidha, shilingi bilioni 8.375 zimetumika kulipa fidia ya ardhi iliyotwaliwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu, ambapo fedha hiyo imetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mradi huu ni miongoni mwa miradi mingi inayoendelea kutekelezwa na serikali katika jitihada za kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Miradi mingine yenye lengo la kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam ni pamoja na barabara zifuatazo: ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara za pete, yani ring roads, ujenzi wa barabara unganishi connecting roads na daraja la Kigamboni, ujenzi kwa kiwango cha lami barabara ya njia 8 kutoka Kimara hadi Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2, ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya kwanza kutoka Kimara hadi Kivukoni yenye urefu wa kilomita 21.9 ambao ulishakamilika na sasa unatumika. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya pili kutoka katikati ya jiji kwenda Mbagala kupitia barabara za Kilwa, Sokoine na Msimbazi ambao ujenzi unaendelea. Ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya tatu kutoka katikati ya jiji kwenda Gongo la Mboto kupitia barabara za Nyerere, Uhuru, Bibi Titi na Azikiwe ambao ujenzi unatarajiwa kuanza mapema mwaka huu baada ya kukamilisha utaratibu wa kumpata mkandarasi. Mradi wa upanuzi wa barabara ya Moroko Mwenge hadi Tegeta uliotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Japan. Sehemu ya Mwenge Tegeta upanuzi ulikamilika na sehemu ya barabara ya Moroko Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3 ujenzi uko katika hatua za mwisho kabisa. Mheshimiwa Rais, kwa muda mrefu serikali yako imeendeleza juhudi za kuboresha miundombinu ya barabara hususan katika jiji la Dar es Salaam. Mfano halisi wa juhudi hizi ni pamoja na kutekeleza miradi ya ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya kwanza kutoka Kimara hadi Kivukoni kilomita 21.9 ambayo imekamilika na awamu ya tatu ambayo iko katika hatua za kumpata mkandarasi. Mradi wa uboreshaji wa miundombinu kwenye jamii, yani Community Infrastructure Upgrading Program CIUP, uliojenga miundombinu ya barabara na ile ya uondoshaji wa maji ya mvua katika maeneo mbalimbali ya manispaa za Ilala, Kinondoni na Temeke iliyofanyika chini ya usimamizi wa TAMISEMI.
Aidha, kwa miradi inayotekelezwa nje ya Dar es Salaam, serikali ya awamu ya tano inatekeleza kwa kasi na umakini mkubwa miradi hiyo. Barabara hizo ni ya Mafinga Nyigo Igawa kilomita 138.7 pamoja na upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi kilomita 200 ni ushahidi tosha. Kwa mantiki hiyo, sina budi kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kuonyesha msimamo wa miradi mikubwa kama hii ambapo baadhi ya nchi wasingependa tuitekeleze. Mheshimiwa Rais, hatua ya serikali ya awamu ya tano ya kukamilisha ujenzi wa barabara za juu za John Kijazi Interchange imesaidia kuboresha na kuimarisha usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo kutoka nchi zinazozunguka Tanzania zikiwemo nchi za Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya na nchi zingine za ughaibuni. Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha thamani halisi ya fedha ambazo serikali inawekeza kwenye miradi Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha thamani halisi ya fedha ambayo serikali inawekeza kwenye miradi inapatikana, wizara imeendelea kuwatumia TANROADS katika kusimamia utekelezaji wa mikataba yote ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na madaraja. Mheshimiwa Rais, nishukuru uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wananchi wake kwa ushirikiano waliotoa kwa utekelezaji wote wa mradi huu. Rai yangu kwa wananchi wote hususan waishio Dar es Salaam ni kuwa jukumu lililopo mbele yetu sasa ni kuitunza miundombinu hii pamoja na miundombinu mingine yote ambayo serikali imewekeza fedha nyingi sana za walipa kodi. Hatua hii itafanya miundombinu hiyo idumu kwa muda uliokusudiwa. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, kwa heshima na taadhima, ninakukaribisha uzungumze na wananchi na hatimaye uweze kufungua barabara za juu za John Kijazi katika makutano ya barabara za Morogoro Nelson Mandela na Sam Nujoma katika eneo hili la Ubungo. Barabara oye! Madaraja oye! Ubungo oye! Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Naomba.